Waswahili na kuiteni hapa kuna jambo. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno mazito kuhusiana na maisha ya AGGREY kwa sasa. Tunafahamu maisha ya zamani ya AGGREY yalikuwaje, lakini pia vile vile akaweza kumlipua JUMA LOKOLE kwa maisha yake ambayo anaishi. Pengine angetamani kuona na JUMA LOKOLE angeweza kubadilika na kuwa kama vile ambavyo alivyo sasa hivi AGGREY. Ameandika hivi na nukuu kama alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema: watu wangu wa nguvu, baada ya kufuatilia maendeleo yake kwa muda mrefu, nimeona leo nivunje ukimya, nishare hisia zangu juu ya ninavyosikia kuhusu maisha ya huyu jamaa kwa jinsi alivyopambania maisha ya wanaume wake. Sio jambo la dhihaka ikiwa utaingia kwenye uzito wa viatu vyake, kutembea, mwendo wake na maisha aliyoishi, na ikiwa utafika alipo yeye, labda tunaweza kuelewa na kuheshimu ukubwa wa juhudi zilizofanyika. Mungu yupo wasena. Unaweza kupuuza ukidhani habari za ushoga hazikuhusu, pengine ni sawa ikiwa shoga hatoki kwenye familia yenu. Mungu akubariki sana na akutunze. Baraka zako kaka Philemon AGGREY. Pamoja na dada, wewe ni mfano wa kuigwa Lilian Mwasha. Kazi kubwa imefanyika. Pia nitafurahi kuona siku moja watu kama kina Juma. Akasema hey, jamani, kaeka J alafu akasema lakini sisi tunaelewa. Akasema kole kole wakiacha, maana yake kamaanisha hapo kwamba JUMA LOKOLE akiacha. Hakumtaja moja kwa moja jamani, lakini sisi Waswahili tayari fumbo hili akimfumbia mjinga, lakini sisi werevu tumeshaelewa kwamba hapa anamaanisha nani. Jamani, hayo ni maneno yake Juma, amini maneno yake Hassan Mwakinyo akizungumza na kutoa kongole kwa jinsi ambavyo AGGREY ameweza kubadilika na kuweza kufikia hapo alipofikia, na anakazia kusema kwamba ushoga pengine tunaweza tukachukulia ni jambo ambalo halituhusu, pengine kwa sababu katika familia zetu hakuna mtu aliyetoka akiwa shoga au hakuna hilo janga la ushoga, lakini ni jambo ambalo linatuhusu kabisa, kwa sababu huenda pengine ikatokea siku moja huko mbeleni, hatuwezi jua mbele inakuwaje, ikatokea katika familia yako akatokea mtu kama huyo. Kwa hiyo ikitokea mtu anabadilika, tuna haja ama tunapaswa kwenda kutoa kongole na kuweza kuwapa moyo watu wanaoweza kutaka kubadilika, kama ambacho kilichotokea kwa AGGREY. Kiukweli amepambania sana, na hivi karibuni ameweza kufungua duka lake bwana, duka la mitumba. Na duka hilo ni maendeleo ya kile ambacho kinachoendelea, juhudi za waumini kuhakikisha kwamba wana msapoti, kuhakikisha kwamba wanaweza kumsapoti kile ambacho kutimiza zile ndoto zake, na asione kama mzigo mzito kubadilika kuwa pale alipofikia. Kwa hiyo ni upendo mkubwa ambao anaonyeshwa na waumini wenzake na pale alipofikia. Kusema kweli, hata mimi mwenyewe ningetamani kuona jamii yetu watu kama wale ambao wamebadilisha jinsia, yani wako non-binary, hawaeleweki. Naona ni wakati sahihi sasa kupiga vita, na kuna mwanadada Catherine Kahabi, mwanamama huyu anapiga vita sana swala hili, na kila siku yeye yuko mitaa kwa mitaa kuhakikisha kwamba anaweza kufika sehemu ambazo kuna tabia hizi za ushoga zinaendelea. Na niseme tu kwamba naweza kumpa shukrani pia Hassan Mwakinyo kuweza kuandika andiko hili ambalo limekusudia kumpa kongole na kutambua juhudi ambazo amezifanya AGGREY. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.